Buenas noches, damas y caballeros, Madrid, Hispania. Buonasera, signore, signori, Roma, Italia. Good evening, ladies and gentlemen, London, Uingereza. Habari za jioni mabibi na mabwana, hapa ni Dar es Salaam, Tanzania. Afrika Mashariki inaangalia hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kinakwenda kutokea nini? Ni mechi ya historia kubwa baina ya mataifa mawili, Tanzania dhidi ya Kenya. Sio tu majirani, ni ndugu waliounganishwa na historia ya ukoloni, mapambano ya uhuru, lugha na hata ndoto ya Afrika moja. Leo wanakutana hapa siku ya mambo mbalimbali ya kisiasa ama kiuchumi katika nyanja ya soka. Tanzania Twiga Stars, Harambee Starlets ya Kenya. Ni vita katika soka la Afrika Mashariki. Wababe wawili wanakutana katika mechi ya kuamua ni timu gani ambayo inakwenda kuchukua ubingwa msimu huu.
Mabibi na mabwana, tafadhali tusimame kwa nyimbo za taifa, tukianza na wimbo taifa wa Kenya.
Kenya Harambee Starlets dhidi ya Twiga Stars ya Tanzania. Pata nafasi ya kusikiza nyimbo za timu ya taifa.
Ladies and gentlemen, please stand up for the national anthems, starting with Kenya national anthem. And now, sasa.
Ni Tanzania Twiga Stars dhidi ya Kenya. Mashindano ni CECAFA Senior Women's Championship mwaka 2025. Hii ni makala ya sita katika maisha ya soka Afrika Mashariki kwa ngazi. Kikosi cha Tanzania cha Twiga Stars na kocha Bakari Shime kimeanza na nyota watatu wanaocheza nje mipaka Tanzania, akiwemo Opa Clement wa Juarez ya Mexico, lakini pia yupo kikosi Diana Lucas Msewa nikipiga pale kwenye kikosi cha Transport Uturuki, lakini pia yupo na Clara Luvanga wa Al Nassr ya pale Saudi Arabia. Kikosi cha kwanza kwa upande wa Twiga Stars kimeanza namna hiyo, lakini pia Kenya hawako mbali, chini ya kocha Beldin wameanza na nyota watatu pia ambao wanakipiga nje mipaka ya Kenya. Yupo nyota kama vile Valentine Nanjala Wanyonyi anayekipiga Morocco kwenye kikosi cha Manispaa de Lion, lakini pia yupo Tumaini Nafula anayekipiga Ugiriki kwenye kikosi cha Silence of Gravena. Mambo yatakuwaje baina ya miamba hii miwili ya soka? Manahodha kwa pande zote mbili wako hapa wakizungumza. Mwamuzi wa mchezo kutoka nchini Uganda Diana Murungi, yuko Opa Clement, lakini pia akiwa sambamba na mchezaji Dorcas Sikobe Nixon anayekipiga pia Uturuki, anayekipiga pale Ugiriki kwenye kikosi cha Silence of Gravena. Itakuwaje siku ya leo? Ni manahodha wawili wanaopiga nje mipaka Tanzania na Kenya. Mwamuzi wa mchezo siku ya leo ni kutoka katika huu mchezo. Naam, wanasema kwamba bairi ya pendezi, akipendeza miazima na kiazima harejeshi. Karibuni sana, hapa ni Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, Tanzania. Ni Tanzania Twiga Stars dhidi ya Kenya, mchezo wa mwisho, mchezo wa kufunga makala ya sita haya mashindano ya CECAFA Senior Women's Championship mwaka 2025. Ni mechi ambayo inaangaliwa kweli kweli na wapenzi wa soka. Mimi ni Leonard Musekula, mambo wa juu, ndiye ambaye niko hapa kukupasha kile ambacho kinakwenda kuendelea katika mchezo mgumu na mchezo wenye hasira kali ya soka mzima. Mpa mtu mwili Kaluvanga tanguliza nafasi ndani kwa Twiga Stars, cross ndani kwenda katani bango no, kwenye kamba, wanakwenda kujifunga wenyewe, lakini cross pambanishi kwa katili kabisa wa mabao. Kaluvanga inamuinua kisugu hapa kipindi cha pili cha unaamka, mashabiki wanafurika, shangwe, ndelemo, vifijo, kelele kwelikweli. Ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi hapa Azam Complex Chamazi, basi ujue ni Twiga Stars wamekuwa wa kwanza kufunga bao. Kaluvanga, nyota wa Al Nassr ya Saudi Arabia, alilazimisha ndani cross dongo, wanakwenda kujifunga wenyewe Harambee Starlets.
Walihimili mishindo ya Twiga Stars kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili
Luvanga. Tanzania 1, Kenya 0.
Tanzania 1 Kenya 0.
Go for Tanzania. Score player
Carlo Vanga na ficha White Opa Clement cheza kwa nidhamu kubwa na uzoefu wa kutosha. Haya, nafasi kwa Twiga Stars, anapigia Stumai kama atafika, anachelewa hapo. Kwanza na kwa lile Onyango, ilikuwa nafasi nzuri kweli kweli akitengeneza Carlo Vanga, lakini kasi ya Stumai Abdalla Athman haikufika katika nyakati nzuri, lakini yuko chini. Lakini pia huwezi kuacha kumsifia golikipa Lilian Onyango, ameenda kujiweka rehani baada ya mawasiliano mabovu, lakini Carlo Vanga alifanikiwa kusoma mchezo mzima, lakini kasi yake ilikuwa ni nzuri na ikiwa ni silaha kwa Twiga Stars. Hii hatari kweli kweli, hii maumivu makali pia anaweza kana apata Stumai, yuko chini. Nyonzima anaiacha ule mpira kutafuta huko Asha Omari na kupambana. AFCON itaanza Julai mwezi ujao tu mapema. Tanzania na watashiriki mashindano ya kombe la mataifa barani Afrika kwa upande wa wanawake, wakati ambao mwamuzi Diana Murungi kutoka nchini Uganda anamaliza kabumbu hii dakika 90 za jasho na damu.
mchezo umemalizika. Tanzania 1, Kenya 0.
Historia inaandikwa tena katika soka la Afrika Mashariki, Tanzania wakipata bao moja mbele ya Kenya.
Full time. Tanzania 1, Kenya 0.
Bao matokeo unasoma kabisa kwa upande wa Tanzania. Golikipa hajaruhusu bao Najat Idrisa, lakini Carlo Vanga nyota bora wa mchezo akishinikiza ushindi huu mkubwa na muhimu kwa Twiga Stars. Mashabiki wa soka wanakuwa sehemu ya kumbukumbu nzuri ya Twiga Stars. Inaandikwa katika vitabu vya kumbukumbu kwamba Tanzania wanachukua ubingwa huu wa CECAFA. Walikuwa wanahitaji sare tu kuwa mabingwa, lakini wakaona haitoshi. Wanasema kwamba moja nacho ataongezewa, na kweli ameongezewa. Twiga Stars wanakwenda kuwashukuru mashabiki na Watanzania kwa ujumla kwa kile ambacho kimetokea, wakienda kupokea pongezi na mashabiki wa soka hapa na watoto wakishuhudia soka safi hapa Azam Complex Chamazi.